TBC.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi amekitaka chama cha walimu mkoani humo kuisaidia serikali kubaini watumishi hewa hasa walio katika sekta ya elimu. Dr. Nchimbi amesema hayo kwenye mafunzo ya walimu wanawake na walemavu kutoka wilaya za Njombe, Makete, Ludewa na Wanging'ombe. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Christopher Philemon.
Serikali inaendelea kupambana na watumishi hewa. Mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi amekitaka chama cha walimu mkoa wa Njombe kushirikiana na serikali kubaini watumishi hewa.
Serikali imekuja kuonesha kuna watumishi hewa, na watumishi hewa hao miongoni mwao ni walimu, na tunawajua na wamekuwa miongoni mwetu. CWT mlikuwa wapi? Ina maana na nyinyi mlikuwa mnatoa takwimu hewa za wanachama wenu. Hivi hao walimu hewa walikuwa wanachangia ule mfuko wa CWT? Sasa nyinyi CWT ndio muwe kabisa, lazima muwafahamu walimu wenu, na nyinyi mna uwezo kabisa wa kusaidia serikali.
Walimu hao wamechangia zaidi ya shilingi 700,000 kwa ajili ya kuanzisha shamba la walimu wa wanawake kwa kulima matunda aina ya parachichi.
Na walimu na nyinyi muwe sehemu ya mafanikio hayo makubwa, na hasa CWT kitengo cha walimu wanawake na walemavu. Soko kubwa sana, na maparachichi ya Njombe yanahitajika dunia nzima. Lakini sio hapo tu, soko lingine kubwa linakuja na ni la uwekezaji mkubwa katika Liganga na Mchuchuma.
Awali katika risala ya walimu hao wameelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu walemavu.
Changamoto iliyopo ni ukosefu wa baiskeli ya miguu mitatu, magongo, fimbo nyeupe, mashine za nukta nundu, mafuta ya ngozi, miwani myeusi, shime sikio, viti mwendo, huduma ya lugha ya alama.
Mkoa wa Njombe una jumla ya walimu walemavu 52. Christopher Philemon, TBC, Njombe.